Hebu niambieni mimi nifanye nini? Niambieni mimi nifanye nini? Kwa sababu yani nyinyi hamna hata mwenye mipango ya kuolewa. Labda uje kusema bwana kaka, nimepata mchumba, nimetolewa barua niolewe. Hakuna. Mnakaa nyumbani nawalisha, lakini bado mnanifanyia njama za kipumbavu. Kumbukeni kuwa wazazi wetu wametuacha tuishi kwa amani na upendo. Mimi mbona mimi nawapenda ndugu zangu? Nini nifanye? Eh? Kwa ungekuja kuona kaburi langu ndio ungefurahi. Si ndio hivyo? Sasa basi, kwa hili mlilolifanya mtakuja mtailipia. Nimeshakwambieni. Ndugu yangu Senkumbi. Ama kweli hii dunia ina mambo. Hii dunia ina mambo. Yaani haya yaliyotokea hapa nyumbani kwangu mimi sitaki kuyaamini. Na lakini lazima niamini kwa sababu yameshatokea. Kweli wanasema mchawi ndugu.
We.
Mimi vitu vyote vile nilivyofanyiwa, sijui sumu kuwekewa kwenye chakula, sijui hela kupotea, kumbe mipango ni dada zangu.
Sasa bwana, hiyo hatari. Sasa mimi nataka nikwambie jambo moja. Unachosema mchawi hatoki mbali ni kweli. Kwa sababu mtu kama hakujui hawezi kukuloga wewe, wala hawezi kuhangaikia na mafanikio yako. Mtu anayekujua ndo anakufanyia hivyo vitu. Sasa kwa hizi changamoto zinazoendelea hapa, ndugu yangu, cha kukushauri tu hapa uhame. Yaani hapa usipohama, asubuhi tu tunakuzika. We haya.
Sasa unafikiri ndugu yangu kama nikihama hapa haya matatizo ndo yataishi?
Yaani sio kama utakuwa umeyamaliza matatizo, lakini kidogo utakuwa umepunguza matatizo. Kwa sababu ukikaa mbali nao watakuwa wamepunguza kukufatafata. Kwa hiyo hata mke wako kidogo mtakuwa mnaishi kwa amani kuliko mkiendelea kuishi hapa. Yaani hapa ni sawa sawa mnaishi kwenye tanuri la moto.
Mimi swala la kuhama hapa nyumbani nilikuwa nalo kwenye akili yangu. Na lipo. Lakini shida hii nyumba ni ya familia. Na kuna kipindi dada yangu alikuwa anafanya mipango ya hii nyumba kuuza. Hicho ndo kitu ambacho kilinifanya mimi nije kukaa hapa. Unajua kwenye nyumba mwanaume ni mwanaume. Lakini
Sasa bwana Heri, ukitaka kusema hivyo kweli kwenye nyumba mwanaume ni mwanaume, lakini ukumbuke nyumba hii ya urithi. Alafu haya matofali yanafyatuliwa, yananunuliwa, yanajengwa, lakini uhai wako wewe una thamani kuliko unavyofikiria. Hivi ikitokea wewe umekufa, hivi unafikiri utakuwa umepata faida gani? Kwa sababu mtu hawezi kani akakuwekea sumu wakati ndugu yake. Kwa hiyo cha kufanya bwana, mimi bwana ninachoona kwako wewe kitakuwa salama, mjomba hama. Unapoenda huko unaweza ukatengeneza maisha yako, ukanunua matofali, ukajenga nyumba. Lakini ukiendekeza kukaa hapa, wewe fikiria tu babako kaiache, wewe usiiache nani? Kuwa makini bwana.
Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu, na hilo swala mimi nitalifanyia kazi.
Lazima ulifanyie kazi kwa sababu mwanaume wa kweli anaangalia matatizo, unakaa mbali nayo kidogo, unayachungulia haya na yatatua vipi. Lakini ukitaka ukaendania matatizo huwezi kuyaona. Ukitoka nje ya mchezo ndo unauona. Ila dadako yule hafai.
Hivi unajifanya unajua kupenda kuliko Bwana Yesu? Yaani unajifanya una upendo mkubwa kwa kaka yetu, kumbe una lolote. Maana mwanamke ambaye siojua kukataliwa na familia na mawifi, wewe si king'ang'a wewe. Na unachoendelea kung'ang'ania hapa kitu gani? Kwani wewe una moyo gani wewe usiojua kukataliwa? Wa chuma au wajiwe? Kwa sababu ungekuwa moyo wa plastiki saizi ningekutia kwenye moto shalainika. Lakini sio wewe. Jamani, basi jua kukataliwa. Jua kwamba watu hawakuhitaji katika nyumba. Hatukuhitaji katika familia yetu. Hapana, nimetembea. Lakini wewe kiboko. Kiboko. Hivi hujui kukataliwa? Hawakuhitaji. Yaani mimi naomba Mungu kizazi changu kisije kikapata mwanamke kama wewe, nikaharibiwa wajukuu.
Na kitu kingine ambacho ukijui, mume wako si amesafiri? Yaani mumeo kaondoka. Chakula cha humu ndani utakisikia kwenye bomba. Amini maneno yangu, yani nasema kwa kumaanisha. Chakula cha humu ndani utakisikia kwenye bomba. Kama utatia mkono wako kwenye chakula, wallahi nitakukata mikono yako.
Lakini wifi, mimi nilichokosea kwani kosa gani? Mimi hapa kanileta kaka yako, kakako mimi ndo kanioa. Kakako mimi sijamtolea mahali, yeye ndo katoa posa kwetu. Wewe dili na kaka yako sio mimi. Ila nikukumbushe kitu kimoja, na mimi pia nimezaliwa sijapopoka juu, na wazazi na nina familia kama ulivyokuwa naye wewe. Umekuwa kila siku mtu wa kunichukia usiku na mchana.
Umenitaje? Sijui sijasikia. Yaani sijui nimeelewa vibaya. Umenitaje? Wewe, mimi sina wifi kama wewe. Na hiyo kauli yako ya kuniita wifi iwe mwanzo na mwisho. Mimi naye hatuendani kabisa. Huna hadhi ya kuwa wifi yangu hata kidogo. Wewe, hiyo kauli yako naomba koma. Tena ishike adabu yako. Mimi wifi yako? Au umekosea? Wewe usiniambie. Haki ya Mungu umepata ujasiri wa kunyanyua mdomo.
Kubura mawifi
Yaani unapaza sauti kama moshi wa shisha. We dada wewe.
kubura mawifi gubu,
Yaani nani unaongea naye hivyo yani? Tena nisikilize. Huo mdomo wako iwe mwanzo na mwisho, na hiyo sauti yako iwe mwanzo na mwisho kunipazia mimi.
kubura mawifi gubu, kubura mawifi gubu.
Una ujasiri gani wewe? Hawa wadogo zangu wenyewe hawajawahi kunipazia sauti, wewe nani?
Nilitegemea nitakuta upendo, kilichonitokea napoteza malengo, matumaini yangu kuipata faraja,
Kinyago cha Kimakonde wewe. Ninachohitaji sasa hivi, ingia jikoni mama, katupikie. Na chakula unachopika hutii mkono wako kama nilivyokuambia. Katafute sehemu ya kula. Ila kutupikia kawaida, kwa sababu wewe sio mke bali ni mfanyakazi katika hii nyumba.
lakini sivyo,
Nafikiri umenielewa.
Sawa.
japo nayatamani
Umenielewa? Naomba katupikie.
Nimekuelewa.
mahaba, iko wapi faraja?
Ai, Chidi kama Chidi huyo mwanangu, mtoto wa kishua.
Mindo mama, mindo baba,
Yaani mwanangu maisha yako ningepata mimi ndugu yangu, ningeenjoy sana. Ila ndio hivyo mwanangu. Elimu yenyewe nimeishia darasa la 3.
Niambie Kibuyo.
Yaani ndugu yangu, tangia kutoka huko Sauzi kwa wale wazao wa mapiano, mika watu wa hivi, mwanangu hujabadilika unyamwezi ule ule. Yaani vile vile mwanangu, ila kwa makini. Huku bwana, hey, kuna watu bado wazee. Chochote kitu mfukoni chwa, washakitia hapa. Na ulivyokuwa hivyo wakishua. Hey, si usije ukatembea na boxer tu.
Unajua tatizo lenu nyewe wa Bongo mna mambo ya kishamba sana. Ila sema nini? Tuachane na hayo. Kuna dili nataka nikupangilie.
Wacha.
Ukifanikiwa hilo dili, mimi nakutoa. Alafu naweza nikakupa mambo yetu yale ukaruka kule. Unajua?
Dili gani kwanza ndugu yangu? Hebu nipe mchongo. Ya mwanangu nimekaa nimekosa kweli madili hapo unakuja kunipa hilo dili. Yaani kama vile tayari ushanichanganya hivi. Dili gani mwanangu msauzi?
Dili ni kama sasa wewe ukizingua umeharibu kila kitu.
Yaani mwendo wa umu. Hilo dili mwanangu mimi nalifanya. Yaani hilo dili kwangu mimi jepesi mwanangu. Si unajua? Mimi kule Sauzi lazima niende. Nikaona wazangu wa mzee Tom London. Unajua le wazee wa mapiano au wanangu
Alafu wale mimi wale washikaji zangu wale.
Kweli mwanangu.
Yaani wewe fanya hivyo. Na mpaka nimekutafuta wewe najua hili jambo kwako rahisi sana, kwangu mimi limekuwa ugumu.
Baridi mwanangu, hilo halina shida mwanangu. Kwa mwanangu na mimi nitapanda ndege na temia mate watu wa chini, au sio?
Uhakika.
Baridi mwanangu msauzi, hilo limeisha mwanangu sawa.
Fresh.
Mimi naingia kijiweni.
Fresh, ila usizingue.
Haina noma.
Hapo.
Mungu wangu we. We bibi. Unaumwa? Una mimba?
Hapana.
Unaona nini?
Wifi, mimi njaa inaniuma. Tangu asubuhi mimi sijala kitu chochote.
Sasa kama njaa inakuuma, mimi ndo mama yako mzazi. Mimi baba yako. Na udugu wote na wewe kwenye familia yenu. Eh?
gubu kubura mawifi gubu,
Sasa kumbe jamani.
Hatari.
Gubu la mawifi gubu,
Hivi kwanza mimi nikuulize kitu. Kwani wewe kinachokufanya ung'ang'anie katika hii nyumba kitu gani?
gubu la mawifi gubu,
Sasa mimi sio nimeolewa ndo maana niko hapa. Nilikuwa nina shida tu, wifi nipata makokoto kambakia.
gubu la mawifi gubu.
Mimi njaa inaniuma kweli.
Na kwanza kama mume wako angekuwa anakupenda, mbona amekuacha?
Nilitegemea nitakuta upendo, kilichonitokea napoteza malengo, matumaini yangu kuipata faraja,
Si angekubeba mkaondoka wote? Lakini ameshaanza kukutema mdogo mdogo. Yaani kashaanza kukuchukia kama mimi dada yake ninavyokuchukia. Ila we mwenyewe kujiongeza akili huna.
Wifi, mume wangu mimi ameondoka kikazi, maana akaniacha hapa.
lakini sivyo, mbona yatamani mahaba.
Eti kaondoka kikazi ndio maana kaniacha hapa.
Iko wapi faraja?
Sasa mpaka kuacha kwa nani?
Mino mama, mino baba.
Kakuacha kama nyumbani, kama ila sio kwenu. Kumbe una kwenu, usichoondoka kitu gani? Yaani mimi siipendi kukuona wala kukusikia. Ila ndo basi tu imebidi niwe na kuonaona tu ndani tumeletewa mzigo ndo nitafanyaje? Lakini mimi binafsi sikupendi. Kwani mtu anataka kuambieje wewe? Yaani mimi ndo ningekuwa wewe. Saizi nishafungasha mabegi yangu mimi kwetu nikapumzike. Lakini wewe umeng'ang'ana kama ruba. Kwani kuna ziki? Kuna njaa sana eh? Sasa kitu kingine, nisikuone unachukua mchele ndani wala unga bila idhini yangu. Jamani, jamani, utanitaka ubaya we dada. Utanitajia jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani? Tunaelewana vizuri? Hebu toka hapa bwana wewe, mimi sitaki hata kukuona. Mtu king'ang'anizi kama kitu gani? Umekuwa gundi au ruba? Dada na moyo peke yake huyu. Mimi ningekuwa mimi nishaondoka. Hivi
Nisimie ndani ya nyuma, tumemaliza mimi na mume wangu.
mmemaliza kitu gani? Si ungeondoka naye? Uso mwembamba kaa kisu. Na nisikuone kulala kwenye sofa mbwa wewe. Kunusa nusa mikojo tu hapa, kufua kwenye ufui.
Wifi, mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Kwa hiyo asante sana, maana bila wewe sijui hata ningekuwaje. Kwa hiyo nakuomba usiache moyo huo.
Msaada ndio nimekupa, lakini ulikuwa kwa bahati mbaya tu. Sijui unanielewa? Ulikuwa kwa nini? Kwa bahati mbaya. Ukitaka uishi kwa usalama zaidi, hapa ubebe virago vyako uondoke. La sivyo kitakachokukuta hiyo ni juu yako. Mimi simo tena.
Mimi nilijua kama umebadilika. Kwani maana yako nini kunipa chakula mimi?
Kwa hiyo msaada wote niliotoa ule nimekuwa mbaya?
Ninavyofikiria mimi hauko pamoja na wifi mkubwa. Maana wifi mkubwa mimi hajanipa chakula. Nimekaa siku 3 mzima mimi sijakula.
Ndo nakwambia ukitaka kuishi kwa usalama zaidi hapa uondoke. Kama utaendelea kukaa hapa, kitakachokukuta hicho juu yako wewe, mimi tena sipo.
Yaani sijajua kama wewe ndio wa kweli. Kwa sababu vitu tunavyozungumza mimi na wewe na mipango tunayopanga mimi na wewe, leo unakuja unanigeuka. Hivi kweli una akili sawa sawa wewe? Wewe nani yako yule ndugu yako?
Hapana.
Umezaliwa naye? Sasa unamuoneaje uchungu? Shida yako nini? Yaani umenikwaza sana.
Lakini dada alikuwa na hali mbaya sana, angepoteza hata maisha.
Mimi ndo nilitaka afe sasa. Kwani akifa mimi naasilika nini au wewe unaasilika nini? Mmezaliwa wote? Ndugu yako kwenye ukoo au familia? Si mtu tu ameletwa. Wewe unakuwa na uchungu naye ili iweje? Mimi nilitaka huyo mtu afe, tena angekufa ndio ingekuwa furaha kwangu. Kwani wewe ukoje? Afu eti nataka nifuate nyayo zako dada. Ndio hivyo. Sasa nisikilize. Sitaki uongee chochote. Nisikilize mimi ninachokisema. Ukirudia upumbavu wako uliofanya leo, nitawachanganya wote.